Bwana Mwayombo, kuna vitu ambavyo nimevisikia bwana, nikasema sio vibaya tukikutana tukazungumza, na tunaendelea hapa na kipindi chetu. Ishu kubwa ni kuhusiana na usajili bwana Mr. Mwayombo, na kuhusiana na usajili, bila shaka mimi huwa taarifa nyingi nazipata kupitia wewe, na taarifa ambayo nimeiona huko mtandaoni ni kuhusiana na kiungo wa Simba, wanamuita midfield teacher, Fabrice Luamba Ngoma.
Eh.
Hivi kwanza kwa nini Ngoma kule nchini kwao huwa wanamuita Papa?
Papa.
Alafu anaonekana anaheshimika. Kuna siku moja bwana nikaona clip moja hivi yuko na Yoane Wissa. Wissa anamheshimu sana Ngoma. Wissa ambaye yuko Brentford lakini huyu yuko Simba anamheshimu sana
Ngoma ndo mwenye mpira pale.
Kongo.
Nidhamu. Unajua watu wengi wanapenda sana nidhamu ya Fabrice Ngoma. Ngoma inataja kwamba ni mshauri mzuri sana kwa wachezaji.
Kwa wenzake pale.
Ehe. Kwa usimuone yule mwamba anacheza Brentford.
Brentford, yes.
Kuna yule mwingine ameshatamba sana West Ham. Anaitwa nani yule?
Arthur Masuaku.
Ehe.
Beki wa kushoto.
Wote wale, yani wote wale wakikutana na Fabrice Ngoma wanakuwa na heshima, yani wanakuwa na heshima sana wanapozungumza naye kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza kuongoza wenzake. Unaweza kusema, wazungu wanasema he's a leader, eh?
Ni kiongozi.
Maana wenzangu umesoma soma. He's a leader Fabrice Ngoma ni kiongozi, yani anaweza kuwaongoza wenzake.
Kwa hiyo kuitwa teacher watu hawajakosea, mwalimu.
Hawaja unajua mwalimu anajua kulea watu. Unajua ni kazi sana, mfano yule mwalimu anaanza hata yani mwalimu iwe shule, iwe mwalimu wa mpira, anaanza kuwatengeneza mtu bado mdogo. Anamchukua bana, wewe piga pasi pale, fanya hivi, unaweza hivi na hivi. Kwa hiyo Fabrice Ngoma yupo hivyo.
Sawa.
Ukitaka kujua hilo, angalia wakati Simba wanacheza, Fabrice Ngoma amekuwa akiongea na wachezaji wake. Ndio maana ilishangaza siku ile, siku ya finali ilitrendi, yani Musa Camara wakumbisha Fabrice Ngoma wakati amezidiwa kila kitu.
Na ndio maana kwenye comments za mtandaoni kuna watu walikuwa wanasema kwamba wangemwacha pale Ngoma amwambe makofi pale kidogo Camara.
Ehe, ya kabisa, kwa sababu Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji ambaye ana heshima kubwa, ni mchezaji ambaye anafanya makubwa sana kwenye kandanda, yani amefanya makubwa kwenye kandanda la Afrika. Kwa hiyo ukizungumzia kati ya Camara na Fabrice Ngoma, Camara ameachwa mbali sana. Yani
Kwa hiyo bwana, kuna tetesi kwamba Fabrice Ngoma anaondoka kwenye klabu ya soka ya Simba. Nimeziona mahali, bila shaka na wewe umekutana nazo kwa sababu wewe mtu wa mtandaoni bwana, bila shaka umekutana na taarifa kama hizi. Hizi taarifa zina ukweli wowote au bado haujazipata zile za ndani zenyewe sasa kuhusiana na Fabrice Ngoma?
kwa kijana unanichoma, mimi naishi mtandaoni. Eh?
Wewe nani mtandaoni bwana, nikipita pita napata taarifa nyingi za usajili kupitia wewe.
Ah. Ebana ni ukweli. Fabrice Ngoma, kwa taarifa ambazo nimezipata mimi, viongozi wa Simba wamejaribu kumpa mkataba mpya, lakini hadi wakati huu nathibitisha kabisa hii Fabrice Ngoma msimu ujao hata kwa sehemu ya kikosi cha Simba, kwa mazungumzo ambayo yanaendelea hadi hivi sasa.
Ndio.
Ngoma mwenyewe, yani yeye kama yeye anataka kuondoka Simba, anaelekea Libya. Club sitaitaja, yes, lakini kuna timu ambayo anaelekea kucheza Libya msimu ujao.
Okay.
Fabrice Ngoma anaona kucheza Tanzania imetosha, na alishasema muda mrefu, nishai kuripoti muda mrefu sana, ilikuwa kama mwezi wa 11 hivi. Fabrice Ngoma alisema mwisho wa msimu huu utakuwa ni msimu wake wa mwisho pale Simba, anaenda kutafuta changamoto mpya sehemu nyingine.
Hiyo timu ambayo inamtaka sasa kwamba imeweka mzigo mkubwa kuliko Simba kwenye mkataba mpya.
Yes. Inawezekana mzigo ukawa sawa na Simba, lakini Ngoma ni mtu ambaye anapenda kuandika historia. Ni Ngoma ni mtu ambaye anapenda kutengeneza network.
Sawa sawa.
Unajua Ngoma alichokifanya Simba kinatosha, amefanya mambo makubwa sana.
Ndio.
Msimu huu alikuwa kiongozi wakati Simba inafika fainali kwenye mchuano wa kombe la shirikisho. Ulikuwa unaona anavyowaongoza kina AHOUA. Mimi napenda kumuita Ngoma ni kama kocha uwanjani. Anapenda kuwaongoza wachezaji wadogo wadogo. Kina Mpanzu wanamsikiliza yeye. Hakuna mchezaji ambaye alikuwa anabishana na Ngoma isipokuwa ni mtu mmoja tu, Musa Camara.
Ambaye ni nani?
Alionyesha utovu wa nidhamu wa kutomsikiliza. Kwa nini walikuwa wanamsikiliza wa vijana?
Okay.
Wanaangalia, yani anajua huyu amepambana kwa muda mrefu, amecheza kwa mafanikio. Ngoma amecheza fainali tatu za kombe la shirikisho.
Na ana ubingwa pia.
Ana ubingwa pia akiwa na Raja Casablanca. Kwa hiyo mchezaji kama huyu lazima umsikilize.
Lazima umheshimu.
Anajua ni tunapita njia ipi ili tuwe mabingwa. Kwa hiyo yeye alikuwa ni kama mwalimu uwanjani. Fadlu Davids alikuwa mwalimu nje, anasimama kwenye touchline, lakini alikuwa na faida ya kuwa uwanjani na mwalimu mwingine ambaye yani yeye anatumia muda wake kumuelekeza mchezaji mwenzie, hasubiri kocha aje aongee. Kwa Simba wanakuwa wanaenda kumpoteza mchezaji kiongozi. Na yeye mimi naamini Kwa umri wake amepiga hesabu, anaona kabisa nimeshafanya makubwa Simba, hapa nilipofika panatosha, nataka kuondoka kwa heshima. Ni jambo ambalo wachezaji wengi wapo hivyo, na wachezaji wa Kongo wengi wanapenda kuandika historia. Amecheza Morocco, amecheza Kongo kwa mafanikio, amecheza Tanzania kwa mafanikio, atenda Libya atacheza kwa mafanikio, amecheza Al Hilal pia.
Amecheza Al Hilal pia.
Hizi zote ni network. Ametengeneza network kubwa, unajua. Sasa hii ni heshima kubwa kwake Fabrice Ngoma. Yaani mimi naamini hata siku akija kuwa kocha hatapata tabu kwanza kujitangaza, kwa sababu ataondoka na watu wa mpira Libya, ana watu wa mpira Morocco, ameshaenda sana Misri, ana watu wa mpira huko, ana watu wa mpira Tanzania.
Au vipi kama akimaliza mpira, kwa mfano kama akigeukia upande mwingine akawa labda mtu wa biashara za wachezaji kama agent hivi?
Yes. Yes, nako atapiga biashara kubwa kwa sababu ana network kubwa. Fabrice Ngoma ni mchezaji ambaye amejitanabaisha kwamba ameshacheza kwa mafanikio Morocco. Unajua ile heshima tu kucheza Raja Casablanca ni timu kubwa Morocco, ina jina kubwa pale. Ina maana amepata mafanikio pale. Watu wa mpira wa Morocco wote wanamfahamu. Kutoka pale anakuja Tanzania amecheza Simba, watu wa mpira wanamfahamu. Al Hilal Sudan, watu wa mpira wanamfahamu. Kwao Kongo kwao ndo usiseme, watu wa mpira wote wanamfahamu. Kama alivyoniambia Yves nani ule Yoane Wissa, anamheshimu kwa sababu ni mshauri mzuri.
Yoane Wissa. Sawa sawa.
Yeah, na yani Ngoma anashikilia mpira wa Kongo, unajua.
Anashikilia mpira wa Kongo.
Mpira wa Kongo anaushikilia.
Kivipi?
Wewe ufuate, hata mfuate Max Nzengeli kamuulize. Wewe si unaenda sana uwanjani. Muulize Ngoma ni nani kwako?
Fabrice Ngoma.
Yeye atakwambia teacher.
Wewe wanamuita teacher.
Ah, wewe Fabrice Ngoma, achana naye Fabrice Ngoma.
Au huyo teacher?
Achana naye mpira, achana naye.
Sasa Ngoma akiondoka, Simba bila shaka watatafuta kijana, kwa maana Fabrice Ngoma kidogo umri wake tunamuona na namna ambavyo watu wanasema kwamba bwana Ngoma sisi amekuja Ngoma yule ambaye ndo anamalizia mpira.
Ndio.
Lakini kumalizia kwake mpira ndo amecheza kwa kiwango kile. Sasa Simba sasa mbadala wao. Nimesikia pia kuna tetesi kwamba kuna mtu kutoka pale Zambia, somebody Tembo, Owen Tembo, yes.
Oh, Owen eh?
Nimesikia kuna huyo jamaa, vipi tetesi zake zikoje? Taarifa zake zikoje?
Yani kwa vyanzo vyangu Owen Tembo, kwanza mimi siamini kama utakuwa ni usajili mzuri Simba hata ikitokea.
Anahusishwa kwanza na Simba au?
Hizo tetesi nimeziona, watu wengi wameniuliza DM, na mimi nataka natumia Bwigane TV kuwajibu hapa. Kwa nilivyofuatilia mimi kwa project ya Simba, Simba hawezi kusajili mchezaji mwenye umri wa miaka 30.
Owen ni mkubwa.
Yes, Owen ni mkubwa. Sasa kwa mpira wa Kiafrika Afrika kama kwenye passport anaonekana na miaka 30.
Okay.
Unafikiri atakuwa na miaka mingapi?
Kwenye kawaida kawaida hapa atakuwa 35 anayo huko.
Yes, Simba hawawezi kusajili mchezaji mwenye umri wa miaka 30 wakati huu. Simba target yao kuu ambayo wameitengeneza wakati huu, wanataka kusajili vijana wengi ambao watakuja ndani ya timu yao, watawatumia kwa muda mrefu, mwisho wa siku watakuja kuwapiga bei. Kwa hiyo hizi issue za watu wengi ama haya maneno ambayo yanazungumzwa mtaani kwamba Tembo atakuja kuichezea Simba msimu ujao, kwangu mimi naomba niwathibitishie watu, Owen Tembo hapana. Simba hawezi kusajili mchezaji mwenye umri wa miaka 30 kwa vyanzo vyangu ambavyo nimefuatilia mimi, sio kweli.
Sio kweli. Kwa hiyo hizi wazikanushe.
Yeah, sio kweli. Hizi ni tetesi tu ambazo zinatengenezwa mtandaoni humu. Simba hawamfukuzii Owen Tembo. Simba wana target zao nyingine kabisa.
Hapa hapa Afrika au nje ya Afrika?
Na chanzo changu kimeniambia kabisa Simba wanataka kusajili vijana wadogo.
Wa umri chini ya miaka 25 bila shaka.
Yes. Project yao ya msimu uliopita imewalipa. Wamewasajili kina AHOUA, kina Mpanzu ni vijana wadogo, wana umri mdogo, kina Kagoma hao tumewaona. Wachezaji wengi ambao wamewasajili Simba msimu uliopita ni chini ya umri wa miaka 25. Kwa hiyo Simba hawawezi kujilipua wakati huu kwenda kumsajili mchezaji kama Owen Tembo, yes, ambaye umri wake ni mkubwa.
Mwenye umri mkubwa.
Simba wanataka kusajili kijana mdogo ili wawe na uhakika wa kuishi naye muda mrefu ama hata baadaye waweze kufanya biashara. Kwa hiyo issue ya Owen Tembo na Simba no.
Oh, okay.
Yeah.
Big no.
No.
Sawa, uliwahi kunidokeza pia hapa kuhusiana na usajili wa tetesi zile kwamba Jean Charles Ahoua ni mmoja kati ya watu ambao wanatazamwa kwa jicho la ukubwa, kwa jicho pana sana nje ya Tanzania, kwa maana ukaniambia kwamba vyanzo vingi kutoka Afrika Kusini vinamwandika kwamba anahitajika kwenye ligi ya PSL. Tuambie mambo yanaendaje huko, kwa sababu huenda watu wakawa wamesahau kuhusiana na hili sakata la dabi linaloendelea, lakini kwenye usajili pia mambo yanaendelea chini chini huko, watu wanamalizana huko.
Unajua achana na kuwa anawindwa sana na klabu ya Kaizer Chiefs, lakini hadi wakati huu hakuna ofa yoyote ambayo Kaizer Chiefs ametoa. Yeah.
Kwa ajili ya Jean Charles Ahoua.
Yes. Yes, na inaonyesha pia Simba kama hapo tayari hivi kumuuza, kumwachia msimu huu. Yeah. Kwa sababu Simba ukiangalia vijana wengi ambao wanao kwenye kikosi chao, project yao walikuwa wanaamini Baada ya msimu huu ukiisha unaofuata sasa watakuwa tayari kuwauza. Kwa hiyo kwa utafiti ambao nimeufanya mimi hadi wakati huu naweza nikakuthibitishia bado Simba hawajafanya hivi, yani hawajafanya mazungumzo yoyote na Kaizer Chiefs. Licha kuwa Kaizer Chiefs wanahitaji saini yake, lakini bado hawajaweza kutuma ofa yao pale Simba kuhitaji saini yao. Japokuwa Kaizer Chiefs wenyewe ukiona wanaandika pale wanasema thamani ya mchezaji huyu ni bilioni 1.6, wanaweza kutoa hiyo pesa ili kumsajili kutoka Simba.
Okay.
Inawezekana wakiweka mzigo, kwa sababu muda wa usajili bado, inawezekana Simba wakaweza kumwachia ondoke, lakini hadi wakati huu nathibitisha kabisa Simba bado hawajafanya mazungumzo yoyote yale na kikosi hiki cha Kaizer Chiefs juu ya AHOUA.
Ndio.
Achana na Afrika Kusini, AHOUA ni jina linalo trend kama ilivyo kwa Faisal Salum Feitoto, na mashabiki wengi wa Kaizer Chiefs ukiona anakuambia ameshasajiliwa, lakini bado yani
Kuna ule mtindo ule wa mashabiki wa Kaizer, mashabiki wa Afrika Kusini huwa wanasema kwamba sisi tunawajua bwana Kaizer ni wazee wa kusajili Instagram.
ni tetesi. Ni kweli, ni kweli. Nimekwambia, mimi nilikwambia Kaizer Chiefs ni timu ambayo ina nguvu sana social media. Kaizer Chiefs ni timu ambayo inazungumza sana social media. Moja ya timu ambayo ina kelele nyingi mtandaoni ni Kaizer Chiefs. Kwa mimi hili siwezi kushangaa, ni maisha ambayo wameyazoea Kaizer Chiefs. Ni vitu vya kawaida kabisa. Kwa hiyo to me naamini issue hii ama usajili wake kwenda Kaizer Chiefs, achana kusajiliwa na mashabiki, unaweza ukatimia kwa sababu waandishi wengi wakubwa Afrika Kusini wameandika sajili zote mbili kuhusu Feitoto kwenda Kaizer Chiefs, kuhusu AHOUA wa Simba kwenda Kaizer Chiefs, vile vile kuhusu Mukwala. Inaweza ikatokea ikatimia.
Hadi Dese Mukwala.
Yes, lakini Simba kama Simba ndio wataamua sasa wauze wachezaji ama wasiuze. Lakini hadi wakati huu nathibitisha hakuna ofa yoyote ambayo imetumwa kwenda Simba kuhusu AHOUA kwenda Kaizer Chiefs. Achana na hizo tetesi ambazo zinaendelea Afrika Kusini.
Okay.
Naam.
Sawa, lakini pia bwana tunarudi tena Kongo. Unajua Kongo bwana, kuna namna fulani hivi timu zetu hizi Simba na Yanga zimefanya kama kuna academy kule. Watu wanaenda wanachomoka na wachezaji kutoka vilabu vyote vya pale nchini Kongo. Haijalishi vilabu vikubwa au vilabu vidogo. Kwa maana tumeona wachezaji kutoka TP Mazembe, tumeona kutoka AS Vita miongoni mwa timu kubwa pale nchini Kongo. Lakini pia tumeona kwenye timu ndogo ndogo kama zile kina Maniema, zile timu ambazo hazina ukubwa huo wa kina Mazembe. Sasa na nimeona pia taarifa kwamba kuna watu wamegusa ngome ya Moise Katumbi bwana. Nimezunguka zunguka huko mtandaoni nikakutana na taarifa moja ya midfielder Zemanga Soze. Zemanga Soze bwana, nikasikia taarifa kwamba wananchi wazee wa hatuchezi wanamuania. Umeziona?
Yeah, hizo taarifa nimezipata tangu Jumamosi.
Zipoje hizo?
Ni kwamba Yanga wamemtumia pre-contract nyota huyu wa kikosi cha TP Mazembe anaitwa Zemanga Soze, wanahitaji kunasa saini yake. Yeah, kwa hiyo wanataka kufanya usajili huu na wameshafanya naye mazungumzo na kulikuwa kuna Al Hilal Omdurman yes, kulikuwa kuna MC Alger Yes, na kuna USM Alger pia yes, Walikuwa wanahitaji saini yake, lakini yeye amechagua kuja Yanga.
ya Ibenge ile ya Algeria. ya Algeria pia.
Kwa hiyo kama mambo yatakuwa fresh msimu ujao.
Yeye Zemanga Soze mwenyewe amechagua Yanga.
Yes, Yes, amechagua kuja Yanga. Sasa mimi nikaanza kupima pale. Aucho anasimama namba 6 na ule ufundi wake.
Ndio.
Zemanga Soze anasimama namba 8. Ai, itakuwa balaa sana pale katikati ya uwanja unajua.
Katikati ya uwanja.
Itakuwa balaa sana mwana. Kijana wangu.
Pale Yanga vipi? Kuna mchezaji ambaye anaondoka kwenye eneo hilo la kiungo au watakuwepo wote?
Tutaona Yanga yenyewe dirisha likifunguliwa sio hata.
Dirisha likifunguliwa.
Tutaona wataondoka kina nani, lakini hiyo nimekupa kutoka Kongo. Yaani hiyo nina uhakika 500%.
Kwamba amechagua Yanga.
Zemanga Soze Yes, amechagua Yanga, amefanya mazungumzo na Yanga. Yaani tayari amefanya mazungumzo na Yanga na issue ipo katika hatua nzuri, na maana kama watakubaliana kila kitu ambacho kimewekwa mezani, basi msimu ujao Zemanga Soze atakuja kuvaa jezi ya Yanga. Sijui atavaa jezi namba 8, sijui namba ngapi. Hivi namba 8 Aucho ndo anavaa jezi namba 8, namba 6.
Namba 8 anavaa Aucho. Namba 6 alivaa Skudu mpaka sasa hivi haina mtu.
Aha, anaweza kapewa jezi namba 6 msimu ujao. Yes. Yanga pale mwisho wa siku kila kitu kitakuwa sawa.
Okay.
Naam.
Sawa, lakini pia kuna taarifa nyingine ilikuwa inamhusu Musa Pinpin Camara, golikipa wa Simba. Baada tumeona pia taarifa za Aishi Manula kuondoka, Japo bado hazijawa official kwa sababu dirisha bado halijafunguliwa. Kwa upande wa magolikipa wa Simba hawa, nikaona pia kuna taarifa kwamba Simba ipo kwenye mchakato wa kutafuta golikipa mwingine. Imekuwaje hii?
Unajua hii story nimesikia kwako. Sababu unajua sijapigiwa simu.
Haujapigiwa simu?
Sijapigiwa simu.
Hujapigiwa simu moja?
Sijapigiwa simu moja bado.
Sasa ukipigiwa hiyo simu moja hiyo.
Hii story naomba uniache niondoke. Nikirudi. Ukishanipa namba yule dada nitampigia yule dada nitamwambia.
Akuruhusu.
Si uniandikie hata hii niandikie.
namba yake hapa, ngoja Namba yako, namba yake.
Niandikie namba yule dada.
Hiyo hapo. Hiyo hapo namba yake.
Sawa, asante. Nitampigia yule dada, nitampa majibu, atakwambia kesho mko kwenye kipindi cha Morning Sports asubuhi.
Sawa. Bwana huyo ni Mwayombo akimaliza hivyo kuhusiana na usajili, na nakushukuru sana Mwayombo. Nipelekee salamu zangu kwa Ali Suleiman.
Isa.
Isa Suleiman, yes.
Isa Suleiman.
Yes, Isa Suleiman.
Sawa, shabiki wa Mamelodi yule.
Ni shabiki wa Mamelodi.
Unajua Isa Suleiman. Mamelodi ilipofungwa fainali siku mbili ya kula.
Nasikia hakula siku mbili.
Siku mbili Isa Suleiman ya kula.
Chakula hakipiti.
Kwa hiyo salamu zako zimefika.
Sawa.
Naelekea naenda kumpa hizo salamu. Yeah.
Bwana, shukrani sana Mwayombo.
Poa poa.
Mpaka wakati mwingine inshallah.
Asante.
Bwana, huyo ni Mwayombo akimaliza hivyo, na hii ilikuwa ni warm up tumefanya hapa, tumezungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko mitandaoni kuhusiana na usajili. Na mimi bwana, unajua nikiona tu taarifa ya usajili namuuliza vipi hiyo, vyanzo vyako vinasemaje? Hii ipo au haipo? Kama haipo ananiambia, lakini kama ipo ndio tunashare na wewe kama hivi. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV ili tuweze kwenda sambamba. Bye bye.